Wagwan wagwan manze, this is Jamvi la Spoti Show ama ukipenda podcast ambayo inakuletea habari za spoti kutoka mashinani na hata zile ambazo zinafanyika humu nchini Kenya na barani Afrika na hata dunia nzima. Naitwa Komanda wa Spoti, Kiondi Stanley ndilo jina langu halisi, na daima tunasema ya kwamba basi limeshaondoka upesi, basi fanya upesi usije ukaachwa na ukaleta kesi baadaye. Ndani ya nyumba niko nao magwiji ambao wamebobea katika sekta hii ya spoti ambao watakuwa wanatupatia mwanga zaidi vile mambo yatakuwa hapa ndani. Basi kama hujabonyeza hicho kidude ambacho kipo hapo chini kinasema subscribe, yani finya hicho kingele, wanasema ni kingele ama ni kengele, yoyote ile ambayo utapenda. Kiondi Stanley hapa nikiwa naye the one and only comedian Onyi ndani ya nyumba. Anasema yeye ni shabiki wa timu kubwa Manchester City, lakini sijui ukubwa ulienda wapi. Tayari ndovu amerejea mtini. Vile vile niko naye kakangu Justin Oviera, nasema daima timu ni Arsenali. Ndovu amerejea mtini, lakini achunge sana, maana that branch huenda ikavunjika tena. Mti umekauka, ndovu atashuka, kwa sababu timu ni jamo Chelsea. Niko hapa representing Kenya. As we speak ni kwamba Safari Rally imeweza kufunguliwa rasmi naye Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto. Usiende mbali kwa sababu hayo na mengine mengi yanakuja.
Here comes Chattanooga now. Puts it in! Finds the back right corner.
Yes, kama umeweza kubonyeza hicho kidude hapo, yani subscribe, ili kila tunapofanya upload unapata makala haya ya sport. Kumbuka ni kila siku ya Ijumaa unatupata mubashara katika mambo yetu haya ya kimitandao, yani Jamvi la Spoti. Kwa upande wangu wa kulia, sijui ni kulia ama ni kushoto? Ni kulia?
Kulia.
Ni kulia. Yes, kwa upande wangu wa kulia niko naye comedian Onyi ama ukipenda Oliver Onyango.
Kulia.
Wacha ajitambulishe mwenyewe na atatuambia timu yake ni gani.
Team ni moja, team ni Jamo. Team ni ile team ambaye kufikia Sunday tutakuwa tumejua nani anachukua the league.
Yes.
Mi mnaniita Onyi, ukinipenda sana unaniita Onyi the comedian. Na kama kawaida tuko hapa kuroll all about sports and everything and entertainment.
Yes.
Stay tuned.
Ndio hivyo, yani anamaanisha ndio ukoko unaanza kualika maua. Kwa hivyo ukuwe nasi hadi tamati. Kwa upande wangu wa kushoto vile vile niko naye mwana Arsenali, naona kavalia jezi tayari, anasema tunakaribisha ligi baada ya international break ya wiki mbili. Karibu sana.
Na mimi najulikana kama JT, ukipenda uniite mwana Arsenali. Super fan, timu ni moja, zingine sijui ni timu gani hizo mna si timu ni moja.
Eh?
Ukiangalia kwa jedwali timu ni moja imekaa peke yake, yani lonely alone huko juu.
Hii ya wenyewe hivyo si timu.
Timu ni moja Arsenali bana.
Ngoja.
Na,
Unamaanisha nini lonely? Kwa sababu last week tulikuwa tuna compare the two matches.
lonely tu. Naam.
Ingekuwa ni tuseme a gap of 10 points ndio tungesema ni
Kwani difference ni ngapi? Si ni one point.
Hakuna kitu ya difference.
si ni 1 point. Hiyo ni lonely.
Kitu ni kwamba Arsenal iko lonely number one peke yake huko juu.
Hiyo ni lonely.
Aha.
Onyi, Onyi.
Na nataka leo hii hapa mbele ya kamera,
Yes.
Naam.
mbele ya wasikilizaji, kwamba nataka ni make inaitwaje, promise.
Naam.
Yes.
Arsenal ikipiga Man City on Sunday, ukijana namlipia pikipiki wiki mzima, kwa inamleta shule.
Naam.
Kwanza tunampatia aende Naivasha, aende kwa Safari Rally live, si ndio? Yes, ndio hivyo. Kwa hivyo this is the podcast Jamvi la Spoti hapa ndani. Vilivyo nilivyokuambia hapo awali, unaweza kututumia ujumbe pale nasi tutakuwa tunausoma moja kwa moja. Unatupata kutoka sehemu zipi zile. Moja kwa moja tutaingia kwenye Safari Rally ambazo zimeweza kufunguliwa naye Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Onyi, sijui kama umefuatilia mambo hayo ya Safari Rally Vile yalivyo.
Na I think kitu moja yenye ime stand out kwa hii Safari Rally ni ile attire ya deputy president Riggy G mwenyewe. Uliona alipiga pamba yake safi hapo ya Safari Rally.
Kuja nayo mapema sana.
Kitu ingine yenye tumekosa kuona ni, unajua last time rais alipewa karide kwa hiyo Safari Rally.
This time ni kama alisema hataki hiyo mchezo.
This time ameogopa kunini. But Safari Rally, one thing ni imeletwa tuseme time mbaya.
Kwa nini?
Tuseme way back kwa kalenda ni time mbaya kidogo kwa sababu sahi kuna a lot of things, unaona? Sahi kuna a lot of things. Alafu kutakuwa ile yani saiki ya wasee ati yo naenda Vasha nini.
Naenda Vasha. Bado sijasikia the vibe. But we hope juu bado haijaisha. Ni day 1, kuna day 2, day 3 up to day 4 ambapo tutakuwa tunahitimisha Safari Rally pale Naivasha. Kwa hivyo kama hujaweza kupata tiketi, unaweza ukajishindia moja kupitia channel yetu ya Styles TV Shows, kwa sababu ukienda fanya subscription kisha tag your best Safari Rally driver ambaye unaona ataweza kushinda haya mambo, si ndio? Ya kuenda kujionea Naivasha Safari Rally. Kumbuka ya kwamba wale ambao watakuwa wanatuwakilisha kama taifa la Kenya si mwingine bali ni Kali Tundo.
Kali Tundo.
Yes, najua umesikia jina hili kwa miaka na mikaka. Anafahamika kama Kali Tundo ambaye amekuwa katika Safari Rally kwa miaka mingi sana na ameweza kushinda 5 times kama champion wa taifa la Kenya. Vile vile ndiye anashikilia rekodi katika bara la Afrika.
Na huyu jamaa najua atakuwa fiti.
Yes.
Unajua sisi growing up nakumbuka hata nikiandika pale composition ulikuwa unatumia as fast as alikuwa anaitwa Peter sijui Njiru or something.
Safari Line.
Yes, Peter Njiru.
So Safari Rally in Kenya manze, it's a big thing.
Iko na history by the way na inaendelea kukua kwa haraka sana.
So we expect our own pia wakuwe hapo amongst the top 5.
On top of that ni kwamba one of my own cousins atakuwa na ana participate kwa hizo competition, anaitwa Ishmael Azeli. Yeye ndo captain na atakuwa anasaidiwa na jamaa mwingine hapo anaitwa John Kadivane. Wako na yeye kama captain na navigator, and we wish them all the best wanapohitimisha mambo haya.
Nasema anaitwa Ishmael Azeli.
Azeli. Yes.
Unasema ako na experience ya kuendesha hivi vitu.
Yes, ni jamaa ambaye anaelewa haya mambo. Kwanza huyu akikupatia ride utadhani anaenda Safari Rally, kwa sababu yeye ride yake kwa normal circumstance inaenda above 100.
100.
Speed yake ni hapo hapo juu.
So we hope for the best for him. Tutakuwa tunamfuatilia.
Yes. Ndio hivyo, zitakuwa zinaisha baada ya siku 4. Wale ambao watakuwa ni washindi tutawatambulisha hapa ndani kwenye kitengo kingine cha Jamvi la Spoti Podcast. Moving on, tunajua kwamba wasee wetu wa Harambee Stars walisafiri kutoka hapa nchini kwenda Malawi Four Nations Tournament. Nianze naye kaka Justin.
Naam.
Tupatie highlight vile mambo yalikuwa, ni nini kimekupendeza kutoka kwa the Four Nation Tournament?
Kwanza kabisa tumshukuru waziri, waziri wa spoti Ababu Namwamba anafanya kazi kweli kweli.
Yes. Ababu Namwamba, big up.
Ukiangalia tangu achaguliwe timu ya Kenya imekuwa ikifanya vyema.
Yes.
Tumekuwa so far Kenya iko unbeaten game kaa tatu hivi. Na kwa hiyo four nini inaitwa four tournaments ambayo ilikuwa kule Malawi, tuliweza kupata ushindi mabao 3-1 dhidi ya Zimbabwe na pia kuichapa timu ya Malawi.
Yes. Malawi ambao ni the host.
Naam.
Yes.
So far so good, tuko on the right trajectory. So tukiangalia hapo mbele tuko na Mwana Ivory Coast kwenye World Cup qualifiers.
Yes.
So hapo ndo tutajipima ratili tuone kwamba je, tumetosha mboga ama bado.
Ama bado.
Kwa sababu ukiangalia so far hizi timu tumecheza nazo bado ni timu si tishio kweli, si tishio kubwa.
Yeah.
Lakini so far we are on the right direction. Olunga anapiga mabao hapa na pale. So tunafikiri timu ya Kenya tukijipanga vizuri hapo mbele tutakuwa AFCON na kule World Cup.
Mambo itakuwa best kabisa.
Unakumbuka kulikuwa na hiyo discussion before tuende hii tournament.
Yes, true.
Mkisema hiyo effect ya Benson Omala versus Michael Olunga.
Michael Olunga. Kwanza I remember.
Nikawaambia
Naam.
Yes.
siku zote mzee bana, eka striker wako, aminia
Yeah.
Engineer strike.
striker.
Aminia yule ambaye amewekwa pale.
Naam.
Na it was a very good moment for him.
Yes.
Bearing in mind pia ilikuwa on his birthday.
Yes.
Na so
Lazima angejituma. First of all, lazima angejua kwamba sitaki siku yangu ikue bila kusherehekea birthday.
Naam.
Na on top of that akasema lazima tukue na trophy and then akaongezea hat-trick.
Naam.
Na unajua after tumechapa hizo matimu zote, kulikuwa na kiburi kwa mitandao kwamba tupatiwe hiyo tupewe hiyo Bayern sasa hiyo.
Yes. Tupewe Manchester.
Tupewe
Kuna jamaa pale anaitwa Victor alikuwa ananiambia pale sisi tunaomba tupatiwe Manchester United. Tumwambie kwamba tuko naye kijana Michael Olunga.
Na pia point to note ni itakuwa effect ya the coach wa the national team.
Naam.
Yes, Engin Firat.
Juu kulikuwa na ile discussion ati hajaita players, oh kunafaa aite sijui kina nani.
Yes.
But huu player unajua sahii wanamuita Thomas Tuchel.
Naam.
Yes.
Kwamba sasa wanasema ndio the best version ya Thomas Tuchel. Kitu Tuchel ameshindwa kufanya Bayern, yeye anafanya hapa Kenya.
Ndiye anakuja ku
Na we should expect more from him kwa sababu the team is gelling na team iko fiti
Yes.
Ni kweli kabisa.
sahi as per now.
I remember the first time Firat amepatiwa kumanage Harambee Stars.
Pia
Watu walikuja kwenye mitandao wakisema huu ni coach yupi huyu ambaye tumeletewa? Kwa sababu at first tulikuwa tunapigwa friendlies hapa na pale, wanasema anachagua kikosi vibaya. Lakini I remember one thing alisema kwa kamera ya kwamba mumpatie wakati, mumpatie muda achague wachezaji wale ambao yeye anaamini wanaweza wakaongoza timu ya Harambee Stars. Na ndivyo amekuwa akifanya, timu imekuwa imara kabisa. Harambee Stars, angalia, wameenda Four Nation Tournament, wamepiga mtu.
naam.
The two matches wameshinda over 2.5. And I think ndio progress ambayo tunataka kwa taifa.
Na pia kuna hii jambo ambalo limenifurahisha kwenye team Kenya.
Yes.
Ukiangalia kuna vile wameweza kutafuta vipaji. Kuna Wakenya ambao wanachezea nchi za nje na hatukuwa tunajua. Kama hivi juzi kuna mchezaji anaitwa Ayunga, anachezea St Mary's, ni Mkenya.
Yes, true. Yes. Yes.
Wameweza kujitokeza na pia kuna mwingine anachezea New Zealand, anaitwa Somebody Kariuki na pia amejitokeza.
Yes.
So inakuonyesha kwamba timu ya taifa ya Kenya imeanza kujiuza yani sasa.
Kujirudi.
Sasa kuna kila mtu anataka kujihusisha nayo.
Jua AFCON lazima tuimarishe mambo, unajua AFCON lazima tu
Naam. AFCON tukiwa nyumbani kama the host.
By the way, level yetu I don't think kama tunafaa kukua outside kucheza AFCON.
na
Hizi qualifiers inafaa tunachafua tuingie AFCON because mahali tuna aim sasa hivi ni World Cup.
Ni World Cup Vision World Cup 2030 huko nilisikia 2032 ama 20.
Yes.
But talking of that, unajua kulikuwa kuna kitu inatu affect Kenyan football.
Yes.
Umeona kuna ile ban FIFA inataka kutuwekea kwa sababu ya tuseme aje shortcut yenye matimu hapa zinatumia hapa hivi Kenya.
Yes.
Naam.
Na ukiangalia unajua chairman wa Federation ya FKF Nick Mwendwa.
Mwendo.
Unajua ule mzee inafaa aende. Kenya needs to take another turn in football.
Elections zinakuja. I hope utafanya hiyo proposal. Utuambie unataka nani aingie pale.
Naam.
Yes, because huyu jamaa despite the ban amejaribu sana. Up to now Kenya tunarudi tena form. Nimeangalia messages online. Watu kutoka Tanzania wamekuja kuipongeza timu ya Kenya ya taifa wakisema kwamba Kenya wapo mbali sana katika tuseme national level kuliko Tanzania. Kwa sababu ukiangalia game ambayo wanacheza walipata ushindi mara mbili mfululizo.
Naam.
Ukija timu ya Tanzania, kidogo niseme wanaweza kuwa wamepiku Kenya katika tuseme league level.
Actually kitu
Yes, wameshinda timu ya taifa la Kenya, lakini ukija national level Kenya wapo juu sana kuliko Tanzania.
Wako down. Wako down sana. Na kuhusu na hizo vitu za FIFA ban, hao watu wa FIFA pia wametuonea bana.
Yes.
Wanatupiga mabani kila saa. Hata niliona kwa mtandao 5 years.
Ilikuwa 5 years.
Niliona bwana anaitwa nani? Huyu MP wa Mumias, Salasya alisema anataka wawekwe ring moja na huyu rais wa FIFA bana.
Falasi.
Yes.
Nick Mwendwa.
Kwa nini wanatupiga mabana hapa kila saa sijui nini? Kwani sisi ndio tuko na makosa peke yetu?
Ni vile tu yani lazima wafuate rules.
Naam.
Kama kuna kosa lazima lifuatiliwe, wajue vile mambo yanakwenda pale. So kuconclude about Team Kenya ni kwamba we won the trophy, the Four Nation Tournament, ushindi against Zimbabwe 3-1, and then ya kwanza yenye ilikuwa inawafanya wafike finali walipiga Malawi 3-1 the same.
Naam.
On the other side kulikuwa na under 20, yes, wakiongozwa naye kijana Stanley Wilson, naye kijana kutoka sehemu za mbali anaitwa Omuri.
Omuri.
Timu ya Shabana wanajisifu sana kwa sababu wametoa kijana mmoja licha ya kunyong'onyea katika ligi kuu ya KPL. Wazo lako kaka Onyi, timu ya under 20 kufika pale wakapata ushindi ya kwanza, ya pili wanapigwa naye mwenyeji Malawi.
Na kuna something strange hata tukilaumu ati FIFA inatupiga ban.
Yes.
Unakumbuka hiyo game ya under 20 wakifly?
Yes.
Coach mwenyewe hakuenda kwa sababu alikosa Salim Babu alikosa visa.
Salim Babu. Yes.
Na kulikuwa na propaganda hapa wakisema ati oh, kulikuwa na sijui ati alichelewa kufanya nini. But I feel kuna macartels tu kwa hii Kenyan football wenye wanajaribu kuicontrol.
Kuna cartels. That is true.
Lakini ukiangalia ni kwamba kwa sasa Kenya tumeimprove sana kwa sababu ukiangalia miaka hapo nyuma hata kulikuwa na ukosefu wa usafiri.
Yes.
Unapata timu nzima imebaki sijui nini.
Harambee Stars wanalala Mombasa kwa port.
Ama wanaenda hawalipiwi pahali pa kukaa. Yaani kuna vitu mingi ambavyo tumeimprove so far, ukiangalia inakuonyesha tumepiga hatua moja ama mbili hivi kwenye sekta ya soka.
Yes. Kwako kaka Onyi, the national call up ya under 20 utasemaje?
I think sahi hii national call up sahi ni like wanaangalia talent, umeona?
Yes.
Ukiona wamekama wamepocha hadi Shabana, ukiona wamekama wamepocha hadi wapi?
Rainbow FC.
Unaona sasa
vijana wengi, Nairobi City United.
Ile kamati iko hapo ya coach na the technical bench, unaangalia sasa hao ni wasee wanataka ball, umeona?
Yes, wanafanya kazi.
So iko best na hii team pia itakuwa moto.
This one reminds me of Talanta Hela. Tunaweza tukasema ndio inakuwa sana hapa nchini Kenya. Ukiangalia wanajaribu kutafuta talanta za vijana ambao wanacheza soka kutoka mashinani pale kuwaleta katika kiwango cha taifa. Wameenda pale Nastic Sports Academy wakacheza dhidi ya wenzao, Adrian Kibet akiwa pale, Amos Wanjala akiwa pale. Na of course walipata loss ya 3-1, but I think according to me ni kitu kizuri hao vijana wapate exposure, waweze kuenda nje, wajue nini kinafanyika in other countries, the game, wajue nini like hawa wanacheza aje.
Hiyo stuff ni fiti. Nilikuwa nasikia interview ya dem fulani mwenye pia alienda. Na they were like wamefurahi. Unajua sasa akitoka huko arudi aseme, "Mi bana nilicheza ball hadi Spain." So unaona sasa anakuwa na motivation ya kucheza.
Yes, anakwambia Yes. Inanikumbusha Adrian Kibet alipokuwa akihojiwa maisha yake kuhusu Nastic Sports Academy. Anasema kwamba ameweza kugain a lot of experience because anacheza na wasee wengi ambao wametoka different countries. Si kwamba anacheza na watu ambao standard yao haijafika. So hiyo inamsaidia game kugrow, and that is what we want for the hawa wasee wana manage teams za hapa nchini Kenya. One word for them. Like you remember the case ya Tyron Kariuki. Alikuwa amepata call up kwenda Nastic Sports Academy, but because Rainbow wanasema huyu jamaa tumemkuza sisi, we need 15 million cash ndio tumwachilie aweze kwenda Nastic Sports Academy. You remember the case of Benson Omala.
Omala.
Alikuwa aondoke, but signing inachukua sijui more than 2 days until wana sign a different player, nafasi yake inakwenda vile.
I think hii ball ya Kenya iko na a lot of cartels. Kila mtu anataka apate ka cut kake, unaona? Kila mtu anataka cut. So ukikuwa kama mchezaji, future yako si yako peke yako. Kuna wasee wana benefit hapo, wamesema hiyo ni project yao. But I think kwa transfer market pia, kama mchezaji si tumemlea, inafaa tu pia nyinyi saa mtulipe.
Ndio hivyo.
So hiyo part ya nini ya kulipa fee, that's essential. But hii ya kudelay delay ndio kuna challenge.
Yes, back to Kenya whereby ni MMUST ama ni MMUST?
Aha. MMUST.
Masinde Muliro Yes, wana host nationals za Kenya University Sports Association.
University.
Leo hii different universities wameweza kutravel kwenda hadi pale Masinde Muliro. From tomorrow kutakuwa na fixtures mbalimbali. Shout out to timu zote ambao wameweza kufika nationals because haijakuwa an easy journey kufika hadi level ya nationals.
Ni Na zaidi tunashukuru Mungu kwa sababu timu yetu pia ilikuwa hapo na walitravel fiti na wamefika. Unajua, over the recent days kumekuwa na a lot of accidents za university bus. So we thank God wamefika fiti. So kwa haraka tu unaweza soma.
Wamesafiri leo?
Yes, wametoka mapema.
Wamesafiri leo. So hii KUSA National Playoffs zinafaa kuanza 29 to 31st. So like itakuwa ni kuna pool A. Aha, kuna pool A, kuna Zetech University, Masinde, alafu kuna LU, sijui LU ni university gani.
Huo ni upande wa soka.
Aha. So pool B itakuwa na Embu, itakuwa na Kabarak, alafu na sisi pia tuko hapo hivyo SPU.
St Paul's University.
Alafu pool C tuko na Maseno, KU, UoN. Then the final pool ni Moi, TTU, then Karu. So let's talk about our pool yenye we are here as our own mali SPU iko. Iko na Embu, iko na Kabarak na iko na SPU. Na kwa kukupea tu historia, Embu University, Embu University emerged, I think ndo walikuwa washindi wa the last KUSA playoffs.
Yes, historia fupi kidogo.
Hao wanaguza game.
Naam.
Ni wakali.
So I think the only challenge yenye tuko nayo hapa ni Embu.
Ni Embu.
So kama maboys wetu wanaweza shika Embu draw alafu tupige Kabarak, then we shall have a place there.
Sasa imagine the winners hapo.
Yes, ama by the way, hapa hakuna like vile regionals kulikuwa like kama timu chuo kimekuja na timu mbili.
Timu ambazo zinapenya ni ngapi kwa group, kwa pool?
Kwa pool ni moja.
So si kutakuwa na, as in, ni hiyo game tu venye mnachapana hivyo, mwenye ana win
Anaingia playoffs za semis, wengine wataingia playoffs za kutafuta nafasi ya tatu na nne. That is it. Ukisonga mbele ni kwamba Friday ambayo ni 29th Mwemusti watakuwa wanaanza mapema sana. Naona mechi yao iko ya kwanza dhidi ya LU. Zetech watagaragazana na Mwemusti tena hapo baadaye. Kwa hivyo ni pool, tunamalizana na pool, tunaenda pool nyingine tena. Ndio hivyo kutoka Kusa Games ambazo zitafanyika pale Most, tunawatakia wachezaji wote, yes, ushindi because kuna si soka peke yake,
Wachezaji wetu.
Naam.
kuna volleyball na vile vile kuna netball. This one reminds me of SPU volleyball ya ladies wakiongozwa naye kocha Sami. Salute unto him because amewakuza sana hawa kina dada hadi kufikia fainali za regionals walipatana na KU, na as we know KU si timu ya kuendea vivi hivi. Walikuwa unbeaten, but hiyo fainali ya KU iliweza kuwatoa unbeaten, wakafuzu kama nafasi ya pili, and we hope for the best vile wanakuwa wanaenda kucheza pale.
Na sijasikia wachezaji wakicomplain, inakaa ile pending allowance zao waliwekewa mara hii.
Waliekewa zote.
Itakuwa inafika. Yes, ndio hivyo.
Unajua hiyo ni motivation kwa wachezaji, kitu ya kudelay delay. Inakuwa ngori.
Yes, ndio hivyo. Kusonga mbele, ligi ya EPL ama ligi zote za Uingereza ama ligi za juu zitakuwa zinarejea baada ya kuwa nje kwa wiki 2, an international break. Onyi, Euro tumeangalia qualifiers vile zimekuwa and also friendlies, highlights kidogo.
Hapo Euros tumeona kwamba timu ya England imestruggle sana. The first game walipigwa na Brazil.
Yes, wakakuja katoka draw.
The second game wame equalize dakika ya mwisho 3-3 draw na Brazil. Na draw walicheza draw na Belgium.
Brazil wamepigwa wamewapiga moja.
Brazil waliwapiga.
Yes, 1-0.
Then Belgium. But kitu ime stand out hapa hivi ni ile withdrawal ya players from the national team. Kwa sababu kuna wenye walikataa kuenda kucheza, kuna wenye walifake ma injury,
Kuna wale walikataa.
Kweli.
alafu na kuna wenye wamekuwa affected, wamepata ma injuries.
Wamepata injuries.
Ya ukweli sasa.
Na speaking about these players, wale wase wamepata injury, just to mention, kuna Kyle Walker, John Stones, alafu the recent one was Gabriel Magalhaes.
Yes. Na wote hao ni wenye watapatana Jumapili hii ambayo inakuja tarehe 31st.
Jumapili. Itakuwa 31st.
31st.
Yes, Arsenali versus Manchester City. Ubashiri?
Ubashiri si aha from
Kwanza wewe ni mwana Manchester City. Obviously utatuambia ati Manchester City to win.
Gamblers are from
Perspective ya gambler ile ambayo anajua lazima hii itaingiana, tupatie ubashiri.
Pundits. Ongea kama pundit sasa.
Kwanza bana, talking about gambling, today we were woken up by sad news that one of the comrades took alijiua because alikuwa ameplace bet ya 15K na that was fees,
Na fees. Na school fees.
Na ndio tunaokoa semester.
akajiua. So tunataka tu kuwaambia from where we are sitting kwamba betting ama gambling haitaitutoa block.
Yes.
Naam.
So don't risk all your money. But
Ekea kidogo.
Be responsible.
just put a little. So talking about hii Manchester City na Arsenal.
Yes.
We hapa hivi, with all means Manchester City must win.
Yes.
With all means Man City must win. But of course your game Arsenal, tuseme Man City are affected by some injuries.
Yes.
But the recent one tumeambiwa KDB is fit, ata train on Thursday, then will be available on the game.
Yuko back.
So kuna hii chuki ya inakuanga kati ya KDB versus Arsenal. So actually hiyo game, the main focus itakuwa tu KDB versus Arsenal, regardless of everything zenye zitakuwa zinafanyika hapo.
Ni KDB ako wapi? Yes. Yes. Kwa hivyo kwako ni Manchester City a win. Kwako kaka Justin.
Kwangu kwanza hapo unajua timu ya Arsenal imetoka mbali by the way.
Yes.
So ukiangalia hii ndio chance ambayo timu ya Arsenal iko nayo ya kuonyesha kwamba wako serious kuchukua hii kitu.
Nasema ndovu yuko mtini bado ama ni mlimani?
Ndovu yuko mtini. Watu wamekuwa wakioverrule kila game. Kwanza tukianza na game ile ya Man City Emirates.
Yes.
Watu walisema nini Arsenal itapigwa, Arsenal ikaprove watu wrong. Tukakuja game ya Liverpool.
Yes.
Watu wakaongea sijui nini Arsenal nini, ikaprove watu wrong. Game ya Porto, watu wakasema Arsenal haijawahi penya kwenda quarter final for the first time ikapita.
Arsenal yo imepigwa na Porto ya kwanza. Yes.
So na pia Arsenal imechukua muda haijawahi piga timu ya Man City Etihad almost 8 years. So nakwambia hii ni msimu wa Arsenal kuvunja marekodi. Ukiangalia vijana wanajituma, wako na motivation, mabao wao kuwa wanafunga, wanazifunga this time. So hiyo game, Declan Rice hapo katikati midfield, Declan Rice I think hapo na Rodri, utajua nani ndio nani hapo no.
Yes.
Hiyo game itawiniwa hapo nini midfield. Arsenal ishinde.
Kakangu, hapo mimi sina la kuongezea, ila tu nitakwambia hivi, tusieke our next matches based on history.
Aha, na ukiangalia pia among the top 3 ni kuna Liverpool.
Why?
Na Liverpool will be playing against Brighton.
Watacheza na Brighton.
Na uliona post ya Van Dijk juzi time amemaliza Euros?
Amesema
Wako ready, wako ready for the next game.
Amesema it's now time for Liverpool.
For EPL anarudi.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo usidhani hapa mambo yatakuwa rahisi hivi.
Watashinda hiyo mechi so
So Arsenal ikidraw, tuseme Arsenal tumedraw na Arsenal imedraw na Man City.
Liverpool wanarudi.
Yes.
Then it means by the end of the weekend Liverpool will be on top again.
Naam.
Yes. Kwa faida ya mtazamaji pamoja na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ni kwamba Arsenali ndiye bado yuko katika jedwali anaongoza na alama 64, akifuatwa naye Liverpool alama ni zile zile 68, lakini Arsenali anamshindia mabao. Manchester City nafasi ya tatu akiwa na alama 63, Aston Villa nafasi ya nne alama ni 56. Niachie hapo. Tukisonga mbele, kabla ya kuhitimisha kitengo cha siku ya leo, huu kijana Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo, naona pale kwenye mitandao wana Manchester United wamechacha na maneno makali makali wakisema ya kwamba Kobbie Mainoo ni Foden, ni Palmer, ni kijana Bukayo Saka ambao wameunganishwa kwa pamoja. Nianze naye kaka Onyi.
Kobbie Mainoo is actually tuseme
Ni tisho.
Talent.
an outstanding player kama naweza put hivyo.
Yes.
Kwa sababu haja prove tu ati kwa team peke yake, ameprove pia national.
Kwa team hadi national team because amekuwa man of the match.
So this boy is just in form.
Yes.
Na tuna expect more from him.
Yes.
Na I think angepata tu squad fiti Man U hapo yenye the boy could win so much trophies.
Justin, unaonaje future yake Kobbie Mainoo?
Naam. Kobbie Mainoo nimemwangalia kwanza, nilimwona mechi ya kwanza dhidi ya Man Arsenal pre-season.
Yes.
Alidominate hiyo midfield vibaya sana, nikaona huyu jamaa ako na future. Alafu sasa kitu ambacho Anastahili watu wafanye na mashabiki wa Man U ni wa lower the expectation kwa huyo jamaa.
Yes.
Kwa sababu wameanza kumoverhype by the mapema sana.
Yes.
Na ukimoverhype unampatia pressure.
Mapema sana.
Kijana atakuwa na matatizo ya inaitwaje?
Mental, yes.
Mentality itashuka. So kitu ni wampatie muda, wampatie time, game, alafu nafikiri jamaa atapick. Jamaa kana potential kubwa sana kule kwanza kule England, namuona wakikuja kuwa na good partnership na Declan Rice.
Sana. Na by the way, anakuwa mchezaji mwenye umri mdogo sana, anakuwa man of the match na ndio ameitwa national call up kwa mara ya kwanza.
For the first time. Na pia kuna huyu jamaa anaitwa Rio Ferdinand, mfano wa nini wa United.
Yes.
Amezungumza akasema kwamba eti Kobbie Mainoo amemshinda Bukayo Saka. Sasa sijui kwa nini kila swala, kila youngster akiinuka wanamlinganisha na Bukayo Saka.
I think
Foden wanamlinganisha na Bukayo Saka.
Lakini kuna comparison zingine hazifai.
Hazifai kabisa.
Unakompeaje midfielder na striker?
But kusema tu ukweli, hata nikuulize,
Yes.
Naam.
Kobbie Mainoo versus Saka, nani yako juu?
Si Saka.
Saka ni mkali.
Saka ni mkali.
Bila tashwishi yoyote Saka bana.
Ah, mi nasimama na Kobbie man.
Starboy.
Unasimama na Kobbie.
Kobbie Mainoo.
Because Saka amekuwa na hajawahi lower nini performance yake.
Ako consistent.
Iko consistent.
Jamaa ndo anainuka saa hii.
Mainoo ndiye anaanza. Hatuwezi tukafanya comparison yake na Saka because tena Saka ni striker.
Apewe muda.
Kobbie Mainoo is just a midfielder.
Midfielder. Naam.
Mainoo tumcompare na watu kina Rice, kina Palmer hapo katikati wenye wanacheza midfield.
Now talking about the big teams,
Kweli kabisa.
Yes.
maybe just to mention a few.
Naam.
Fixtures za weekend, Chelsea itakuwa na Burnley.
Yes.
Aha, alafu kutakuwa na Man U itakuwa na Brentford, then lastly Tottenham Hotspur itakuwa na Luton.
Yes.
So utaniambia tu prediction yako, Chelsea Burnley,
It's a win, obvious.
it's a win.
It's a win for Chelsea.
Hapo Chelsea kichwa.
Yes.
Aha, so kuna Tottenham versus Luton
Hapo kwa faida ya mwekezaji, ukiona Luton akicheza game yoyote na hata akuwe
over 0.5.
GG.
nyumbani ama akuwe away, haijalishi anacheza na Manchester City ama Liverpool, wekea Luton, lazima atafunga bao.
Then lastly kutakuwa na Brentford versus Manchester United.
United. Mpatie mwana Manchester United.
Mechi ni ngumu hapo, ni sare kwa sababu ukiangalia mwana Brentford amechapa United mara sijui mbili, mabao 4, sijui kama United ilipisha kisasi.
Away. Yes.
United iko home.
Wako away.
Brentford iko home.
Yes.
Hiyo ni draw.
Draw.
Naam. Sare.
Ndio ubashiri wa weekendi hii. Tukwende nazo tatu. Tukwenda na Manchester City.
Manchester City.
Sijakubaliana na Manchester City lakini.
Arsenal kichwa.
As we always say, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Pia DJ Afro anasema hivyo. By the si ndio? Ati.
Naam.
Ndio hivyo, ni kitengo cha Jamvi la Spoti Podcast ambayo tunaanzisha rasmi sasa hivi. Kila siku ya Ijumaa utakuwa unapata makala haya katika mitandao ya YouTube, TikTok, vile vile Facebook na Instagram. Usikose kusubscribe, usikose kufollow kwa sababu ni updates za kila wiki. Nimekuwa naye comedian Onyi, mwana Manchester City. Vile alivyosema, wekea Manchester City kichwa weekend hii utaweza kuvuna. Justin Oviera, mwana
Arsenal bana.
Wana Arsenal.
watu wa Manchester, toka kwa kichwa yangu tafadhali.
Ndovu
Anasema timu ya Arsenali ama Ndovu wataweza kupata ushindi, lakini mimi nikakwambia kama Commander Sport nenda na Jiji ama over 2.5.
Ndovu. Ndovu. Naam.
Tumesema Chelsea atakuwa anapata ushindi, vile vile mwana Manchester United cheza na over 1.5 kwa sababu haitakuwa rahisi vile. Niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi, tunawaenzi kila siku, tunasema jamani, bila nyinyi hatupo. Neno la mwisho kaka Onyi.
Neno la mwisho ni see you on Sunday. Acha tuongee after Sunday.
After Sunday tutakuwa papa hapa kwenye mitandao, tumejaa pale. Wakufuatilie kama nani?
Tufuatilie actually kwa ile channel yetu pale Facebook, kwa sababu tutaona wote at sini Stanley Kiondi.
Na Jamvi la Spoti. Yes. Kaka Justin.
Neno la mwisho ni kuwashukuru wasikilizaji, watazamaji pale popote walipo, waendelee kututazama. Ndo tunaanza hivi, so waongojee mambo moto moto kwenda hapo mbele.
Yes.
Naam, na kila siku timu ni moja, timu ni Jamo, mwana Arsenal.
Tuongojee game ikiisha.
Timu ni jamo.
Hiyo wiki tunaanza nini next week?
Tutajua timu ni jamo Jumapili hii.
Naam.
Naitwa Komanda wa Spoti Kiondi Stanley. Vile vile sitakosa kumtaja meneja wa spoti ambaye amekuwa behind the scenes. Yeye ndiye anahakikisha mambo haya mnayapata mubashara, yamerekodiwa katika mitandao yote. Shukran sana meneja wa spoti Okonga Jack. Timu anasema ni Manchester United.
Anasema Kikobi Maino.
Kikobi Maino. Kwa hivyo tunasema it's a wrap. Tupatane Ijumaa ijayo hapa ndani. Inshallah. See you.